Shalom shalom sana. Naitwa Nabii Olivia. Ni msimu mwingine wa Christmas. Nataka nitamke neno la baraka kwenye maisha yako. Ukisoma hicho kitabu cha Waibrania 10:39 nasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Bwana asifiwe tena. Unapoenda kuelekea katika msimu wa Christmas, kwanza kabisa nataka nimshukuru Roho Mtakatifu kwa neema yake ya ajabu ya kuniokoa na kunifanya mtoto wake na mtumishi katika neema ya kinabii na kufungua watu. Najivunia kuzaliwa katika nchi ya Tanzania. Mungu abariki viongozi wetu, Rais John Pombe Magufuli, na kutakia heri na fanaka ya mwaka mpya na Christmas. Unapoenda kusherehekea, uone fahari ya Watanzania kwa kazi ambayo umekuwa ukifanya kwetu. Zaidi sana, Mungu akubariki na we na familia yako na wabunge, mawaziri, viongozi wote ambao wanakusaidia kazi. Tumeona kazi kubwa ambayo umefanya mwaka 2019. Mimi kama mtumishi wa Mungu najivunia kabisa wewe kuwa kiongozi wangu. Mungu awabariki sana viongozi wote wa dini. Mungu awabariki sana wote wenye mapenzi mema na nchi yetu. Nimesimama mahali hapa nikitaka tu kutamka neno la kinabii kwa mwaka 2020 kwa wewe Mtanzania, wewe ambaye una mapenzi mema, wewe ambaye unaniangalia, unapoenda kusherehekea sikukuu ya Christmas, kwanza kabisa Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila atakayemwamini na asipotee. Mimi kama mtumishi wa Mungu, sikukuu ya Christmas inanikumbusha thamani ya wokovu wangu. Kuja kwa Yesu kumenifanya na mimi nizaliwe mara ya pili, niokoke na nimpokee Yesu. Na wewe unayenitazama, neno kubwa ambalo Nabii Olivia anataka kuliachilia kwako ni msamaha. Unapoenda kusherehekea sikukuu ya Christmas, tambua ya kwamba Yesu alileta upatanisho. Samehe watu wote ambao wamekuwa wakikukwaza na kukuumiza kwa mwaka mzima. Na wewe ambaye kupitia majeraha leo ni mgonjwa, leo huna kazi, leo umefilisika, labda umefanyiwa vitendo vya ukatili, na kukumbusha Yesu anapozaliwa akakupatanisha, akakuleta amani ndani ya moyo wako. Unapoenda kusherehekea mwaka mpya, ona wema wa Mungu kwenye maisha yako. Ni watu wengi sana unawafahamu hawajaweza kusherehekea na kuona mwaka mpya. Mimi natamka na natabiri kwenye maisha yako ukawe na afya njema katika jina la Yesu. We ambaye hauna mume, we ambaye ndoa yako imeharibika, we ambaye umefilisika kwenye biashara, na achilia neema mpya unapoenda mwaka 2020, Bwana akakukumbuke katika jina la Yesu. Kijana unayenitazama, fanya kazi kwa bidii. Kijana unayenitazama, achana na mambo yote ambayo yaliendelea mwaka 2019. Mwaka 2020 ni mwaka wako wa kuinuliwa, ni mwaka wako wa kupokea kazi, wa kupokea shahada, wa kupokea elimu, wa kupokea mke mzuri, wa kutengeneza na familia yako katika jina la Yesu, na Mungu akubariki. Nakutakia kabisa heri ya Christmas na mwaka mpya, ukauone mwaka mpya kwa kishindo. Shalom shalom. Naitwa Nabii Olivia. Ubarikie tena.